E bana, moja kati ya masakata ambayo sasa hivi yanaendelea mitandaoni ni pamoja na sakata la Diamond Platnumz kurudiana na Bibi Zuchu. Sasa hivi inajulikana kwamba kwa wawili hao bwana wamesharudiana na tayari wanaishi pamoja, lakini tusisahau kwamba kwa vile vile kulikuwa na mabifu makubwa ambayo yanaendelea baada ya Diamond Platnumz kusemekana ama kusadikika rasmi aliachana na Bibi Zuchu, na moja kati ya mabifu ambayo yalikuwa yanaendelea ni pamoja na bifu la wazazi ambayo mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, na mama yake Zuchu Bi Khadija Kopa walikuwa na bifu kubwa ambalo lilikuwa likiendelea kimya kimya kuhusiana na sakata la watoto wao. Lakini sasa wawili hao bwana, inasemekana wameelewana na kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa, lakini kwa bahati mbaya leo hii bwana, mama yake Zuchu Khadija Kopa alimtumia ujumbe mtoto wake na kumwambia ama kumshauri aishi kwa makini sana na mumewe Diamond Platnumz. Lakini inasadikika ujumbe ule bwana, mama Dangote na yeye ameuona na kuzungumza kauli zake ama amesema kwamba kuwa mama yake ya Zuchu anachofanya anakosea, kwa sababu yeye akiwa kama mzazi alitakiwa aache kila kitu kiendelee sawa ama kiendelee vile ambavyo wao walikuwa wamekizungumza. Lakini sasa Khadija Kopa amemtumia ujumbe bwana mama Dangote na kumwambia kwamba kuwa aache shobo, kwa sababu yeye hakuongea na yeye, yeye amemtumia ujumbe mtoto wake na ushauri ambao amempa ni amempa mwanae. Sasa yeye anaumia wapi? Kwa sababu yeye mtoto wake ni Diamond Platnumz. Kama angekuwa amemtumia ujumbe Diamond, basi alikuwa anaruhusiwa kuzungumza kitu chochote, lakini sasa mama Dangote mwenyewe hakutaka kuongea sana, ameamua kuwa kimya kwa sababu kama inavyojulikana huyu mama bwana, yeye hapendi kuongea ongea. So sasa hivi bwana, mama Dangote na Khadija Kopa wameelewana, lakini huenda wakachokozana tena na bifu likarudi kama hapo awali. So tuendelee kuona ni kitu gani ambacho kinachoendelea ama tusubiri, lakini sisi tutaendelea kupatia update zote ambazo zinaendelea kuhusiana na sakata hili, na vile vile Diamond Platnumz anaendelea kumfanyia surprise mtoto wake kwa sababu tayari ameshamnunulia baadhi ya vitu na vile vile ameshamfungulia benki account na kumwekea pesa nyingi ambayo mtoto huyu atakapokuja kuwa mkubwa basi atazikuta na atafanyia maisha yake. So taarifa ziko nyingi na mambo yako mengi sana kuhusiana na sakata hili. Wewe endelea kuwa na sisi hapa na tutaendelea kukujuza ama kukwambia kila kitu ambacho kinachoendelea, lakini vile vile usisahau kuacha comment yako hapo chini, tutaisoma na tutakujibu. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wetu, nikukumbushe tu kwamba kwa nafasi hiyo bado unayo, cha kufanya wewe bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matokeo yetu, kwa sababu sisi tuko hapa kukujuza kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusu sakata hili. Have a good day. See you till next time.